Karibu tena kwa mara nyingine, 14 ndo hii hapa sasa, Kito na Kita, The Rise of the Raven kutoka mitaa Home of the Family, sauti ya Mr. Burudani kama kawaida inakualika tena na kukaribisha, twende pamoja zaidi. Wanasubiri kwa hamu na shauku kubwa kusikia tangazo kwamba Sigismund kiongozi wa Hungaria amedondoka. Hicho ndo kitu ambacho anakisubiri, lakini Sigismund kwa sasa atamani kabisa kumwona Jonas Chanko anakwenda mbali na yeye. Sasa sijui anataka kumrithisha uongozi ama vipi, hatujajua. Lakini Albert yupo anasubiri tu asikie taarifa ya mkuu kudondoka. Akishaisikia hiyo basi yeye anajitawaza kuweza kuwa kiongozi wa Hungaria. Inakuwaje mzee? Twenzetu katika kitu kikali, The Rise of the Raven, episode inayofuata.
Wenn dem so ist, dann bitte ich euch als
Right, twenzetu basi tuanzie hapa.
Hier nicht, König.
Sasa mzee mzima alikuwa akizungumza na Miklos, wanajaribu kuweza kuweka mambo yote bayana zaidi.
Ja,
Anasema sijajua kuna mipango gani inaendelea nyuma ya pazia, lazima niongee na mjomba.
hab den
Sich hinauf
Unajua ni wapi alipo? Anasema nilimuona kule uwani, nataka niweze kwenda kutoa pendekezo langu.
euch einen gerade gesagt.
Chochote ambacho naweza nikamwambia, labda pengine kinaweza kikampa mwanga, kikampa nafasi ya kujua ni wapi pa kuanzia na ni wapi kumalizia.
Land ausgelöscht. Lage ist die Grenze.
Anaambia usijali, Hungary lazima italindwa.
János.
Jonas Ayunde yupo kwa ajili ya kuilinda, na nakuhakikishia hakuna plani yoyote ya mwana Ottoman ama mtu yoyote kutoka nje ya Hungary itakayopata nafasi hapa.
Die kommt. Noch die Türken. Wird so lange die andere.
Ich werde es mir merken.
Wahungary tutaongozwa na Wahungary wenyewe. Hayupo ambaye atatoka nje eti kuja kuiongoza Hungary, haiwezekani. Wahungary wanajiamini na wanajua kabisa kwamba itakuwa hivyo. Sasa wakati huo katika upande wa pili kwa bibia, ambia, je, vipi, una furaha?
El
Siku zote umekuwa ukizungumza habari za Albert, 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 na najua lengo lako kubwa kama Albert ni kuweza kupata nafasi.
Király Nem a...
Anasema ndio, nataka kurithi, hicho ndo kitu nachokihitaji.
belőle.
Anasema lakini nia yako inaonekana kama haitaweza kukubalika. Unafikiri inaweza ikawa rahisi?
Albert túl ideges.
Albert,
Nyugtasd meg.
nadhani wakati bado. Akamwambia sikiliza, wakati ndo huu, lakini tambua kwamba Wahungary watarithi watu wa damu ya Hungary.
Te, hogy te Frigyes el akarjátok
Bwana Albert akasimama. Hicho ndo kitu ambacho asikii, hataki kusikia kabisa. Akamfuata binti, akamshika kwenye shingo hapa, anaambia sikiliza, unafikiri inaweza ikawa rahisi Albert kuwa mrithi eh?
sikerülni fog. És egyet.
Atakapodondoka Sigismund?
Dolog.
Anasema kwa namna yoyote, hata kama ni kwa vita,
Kicsorog az ujjait.
hata kama ni kwa vita, lazima niipate nafasi kwa namna yoyote ile.
Hogy mennyit ér egy király.
Labda pengine hujui, uelewi, lakini ukweli ndo huo, lazima nipate nafasi, kwa sababu Sigismund hana mtoto wa kiume wa kurithi.
Nyit. Gyereket ki.
Jamaa anaamini hilo mzee, kwa sababu Sigismund hana mtoto wa kiume wa kurithi.
Mit mondok?
Umenielewa? Lazima nipate nafasi.
Értem.
Anasema pengine ni muda sahihi. Haya, you are welcome bwana we. Jamaa pale pale akamrukia mtoto wa kike, ikaanza mizagamuano.
Onkel!
Haya, sasa katika upande wa pili, mjomba, uncle, ongea haraka, mimi niko tayari, nataka niondoke.
Sprecht schnell, ich breche gerade
König der Ungarn.
Anasema hapana, nimekuita hapa, kuna jambo nataka niongee na wewe.
damit.
Unasemaje?
Es geht nicht.
Siwezi kukubali ikawa rahisi kiasi hichi. Huwezi kukubali ikawa rahisi kiasi hichi nini?
Sehr nervös.
Nipo na kusikiliza.
Ihr habt allen Grund dazu. König,
Una haki ya kuzungumza chochote.
ihr werdet euch reinfinden.
Sikiliza, kuhusiana na mambo mengine tutaongea baadaye. Kama mfalme
Einsam mit von.
Cecily, je, upo tayari kuweza kuona tunarithiwa na watu ambao sio damu ya hapa?
Einen zukünftigen,
Ambia sikiliza, mambo yasiyokuhusu unapaswa utulie, usifuatilie vitu visivyokuhusu.
soweit ich lebendig,
Unanisikia?
Zeit sterben.
groß
Anakufa muda wowote kuanzia sasa, na kiti cha enzi kinakwenda kuwa chini ya Albert.
besteigen. Ist nicht das Wie, das Wann.
Unapaswa kuelewa hilo.
Ihr seid ein Habsburg.
Kwa hiyo ufahamu hilo kwamba afuataye baada ya Sigismund ni Albert.
Namen gerecht.
Jamaa anapewa taarifa, Silei anapewa taarifa hiyo kwamba Albert ndiye anakwenda kurithi nafasi. Yaani wanajua kabisa kwamba mfalme very soon, muda si mrefu atakata moto, atakufa. Sasa wakati huo mzee mzima bwana Yunadi Yonas Yunadi Chanko yupo hapa, mara ghafla anakuja huyu wa kanisa wa ibada, anamfunga mfalme macho namna hii. Hii inaonyesha dhahiri shairi huenda mfalme ameshakutana kifo chake. Huwezi amini. Walikuwa wanasubiri kwa hamu wale wenye uchu wa madaraka. Yunadi Yohanes Janko yupo pale. Maskini ya Mungu, mama huyo hapa alitoa tu machozi. Inaonyesha dhahiri shahiri tayari Sigismundi amefariki. Kengele ililia kwa sababu ni mfalme. Kengele ililia. Kengele inapolia hivyo ni kuashiria kwamba tayari imekamilika. Wakati jamaa naye huku alikuwa anamaliza shughuli yake pamoja na mrembo, anasikia kengele inapigwa huko kwamba tayari ngoma limeiva mzee. Uisikia la mugambo ujue kuna jambo. Tayari mfalme ameshadondoka huko. Walikuwa wanasubiri majira haya na majira haya yametimia. Albert anajua sasa ndo wakati wa kwenda kurithi nafasi. I say. Yaani anarithi kitu ambacho si cha kurithi. Yaani hakustahili kabisa, lakini anajua kabisa kwamba ndo wakati wa yeye kwenda kurithi. Haya haya mzee baba.
Daha da.
Sasa wakati huo katika upande wa pili, Bibi Mara yupo pamoja na Sultan. Wamekaa kwenye maji wanakula bata.
Bunun için planlı
Una mipango gani kwa Mehmet? Labda pengine uweze kunieleza kidogo mipango yako kwa Mehmet. Anasema siku moja
Eli kılıç tutacak.
atakapokuwa na nguvu za kushinda na kushika silaha,
Beraber kanlı ve görkemli savaş.
nafikiri ndiye atakayekwenda kuwa mrithi wa kiti changu baada ya kuonyesha ushujaa na ujasiri.
Çıkınca
Hicho ndio kitu pekee ambacho anaweza akakipata kwangu.
aldığını biliyorsun.
bir şey daha var. Kardeşlerimle konuşmama izin ver.
Ne hakkında?
Kwa hiyo nadhani unapaswa kuelewa hilo.
Eğer alırsan onları ikna etmene yardım edeceğim.
Onlara ikna edecek bir şey yok. Eğer yaşamak istiyorlarsa Semendire Kalesi'ni teslim edecekler.
Sözümü tutmama izin ver. Halkımı korumama. Zaten bu yüzden buradayım.
Halkına 10 yılı yakın bir barış sağladın. Hiçbir şey sonsuza dek sürmez.
Anasema katika kitu ambacho anatamani Mehmet awe nacho ni ujasiri. Ujasiri utakaomfanya aweze kujua namna gani ya kusimama na kusimamia yale ambayo yanapaswa kusimamiwa.
Benden bir kadının sefere götürmemi mi istiyorsun? Vezirlerim benim hakkımda ne düşünürler?
Ipo siku inakuja mimi nitakuwa sina nguvu tena.
Bir damla
Nikiwa sina nguvu tena, unafikiri ni nani ambaye anaweza akasimama katika malango ya Ottoman na kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba Ottoman inasimama? Ni Mehmet.
Olmayacak.
Kwa lazima Mehmet atengenezwe katika mistari mizuri yenye nguvu na udhibiti ili aweze kujua namna gani anapambana zaidi kupambania Ottoman. Hiyo ndo future ya mzee. Mzee anatamani Mehmet aweze kuwa shujaa wa Ottoman, yaani pale atakapoishia yeye aendeleze. Sultani siku hizi anapewa mahaba mazito kweli kweli. Yunad Kesto, ufalme wa Hungary. Sasa huku katika ngome ya mzee mzima Bwana Janko, sikuwahi kufikiria wala sikuwahi kudhani kwamba siku moja ingetokea hilo lililotokea, lakini ndio hivyo limeshatokea.
Nem gondoltam volna, hogy a Mihó megházasodik.
Akapiga chasi pale.
Na most úgy, mint hogyha komolyan.
Sasa fanya unavyomaanisha, sawa?
Okay. Jamaa kambusu tu mtoto wa kike, anamwambia bwana ataka afanye anachomaanisha. Sasa ndugu yangu kwa Elizabeth akamcheki Janko, mara ghafla anaingia. Samahani kwa kuvuruga starehe.
Ülj le egy.
Vitesse, niambie.
Vannak.
Anasema ninayo habari muhimu.
A török sereg megindult.
Waotomania wanaelekea kwenye mipaka
De
na mfalme ametoa amri mpya.
Teszek egy aranyat arra, hogy erősen csökkentek a nemesek terhei.
Csökkentek.
Sijui tunafanyaje.
Kinevezte a Szörényi bánt is.
Tunafanyaje? Waotomania tayari wameshakaribia mipaka. Na wewe ndo kiongozi tunayekutegemea utuongozie jahazi hili la vita.
Pénzt és katonákat is. A feladatod a határvédelme.
Kazi yako ni kulinda mipaka. Mipaka yetu yote, hiyo ndo kazi yako kubwa. Wanamtegemea Janko kwenye kulinda mipaka na amani.
Hiányozni fogsz.
Oh jamani, nimekumisi.
Elmész.
Unaondoka tena. Ukishaondoka mimi nimeshazoea.
Nem egy hadi.
Akamwambia si unajua naenda kwenye vita tu, sio kampeni.
Ha hazatér.
Mimi najua ukiondoka huwezi kurudi leo wala kesho. Akamwambia na ndio maana nimekuja hapa nikwambia nimekumisi.
Persze, hogy hazatérsz.
Hata mimi pia mume wangu. I really miss you. Jamaa yupo mbali, anarejea. Mtoto miaka 2. Basi siku hiyo ilikuwa ni siku ya mchakachula kweli kweli. Ilikuwa ni bam bam. Basi hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyokwenda. Elizabeth pamoja na Janko. Lakini jamaa anatakiwa atoke hapo aende katika mipaka, kwa sababu umesikia kwamba kuna balaa wa Otomania tayari wameshaanza kuivamia mipaka. Kwa hiyo anatakiwa kwenda kuhakikisha kwamba mipaka inakuwa salama, kwa sababu yeye ndo mlinda amani, ndo mcheki mipaka. Ehe, ni balaa tupu ndugu yangu, nakwambia. Sijui nini kinakwenda kujiri zaidi katika episode inayofuata katika mashine ya ukweli sana hii hapa wanaita The Rise of the Raven kutoka mitaa Home of the Family. Nikwambie tu kwamba karibu sana katika episode inayofuata, tukajue nini kinakwenda kujiri zaidi. Endelea kubaki na mimi, karibu sana mzee, twende pamoja katika mashine ya ukweli. Hii ni babu kubwa, wanaita The Rise of the Raven. Karibu katika episode ya 15. Ilikuwa 14, 15 haipo mbali. Tunaunganisha, tunasonga mbele zaidi.